E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Vilabu vipo pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao katika mashindano yote. Simba wapo kule nchini Misri na wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya FC Telecom na kushinda kwa bao 2-1. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa ambao walikita kambi kule nchini Afrika Kusini nao wameshinda mchezo wao wa mwisho katika ile Toyota Cup kule nchini Afrika Kusini baada ya kuiadhibu Kaizer Chiefs mabao 4-0. Lakini kwa taarifa ambayo ilitolewa na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kujiuzuru kwake ambacho alikiandika katika ukurasa wake wa Instagram na katika mitandao mingine ya kijamii, Ally Kamwe alisema kwamba a good dancer must know when to leave a stage. Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lilokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe alimaliza kwa kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Jambo hili limewashtua mashabiki, wanachama na viongozi pia wa klabu hiyo ambao walikuwa wakipenda zaidi kile ambacho anakifanya Ally Kamwe katika uhamasishaji, lakini pia namna ambavyo anaongea na kufanya ubunifu katika klabu hiyo, jambo ambalo limeshtua walio wengi na kufanya kuhuzunishwa na kile ambacho alikiongea Ally Kamwe, wengi wakidai huenda ni uongo, labda anadanganya, kuna kitu kinaandaliwa au kuna kitu kinatengenezwa. Lakini kwa hiki ambacho amekiongea Ally Kamwe jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameachia ngazi rasmi ya kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kumbukwe kwa siku za hivi karibuni Haji Sunday Manara alimaliza kifungo chake, ilikuwa Julai 21 ambapo TFF walimfungulia rasmi kuanza kujihusisha na masuala ya kimichezo baada ya kufungiwa kwa miaka miwili ambayo ilimweka nje na kutumikia adhabu hiyo. Lakini baada ya hapo hiyo miaka miwili kumalizika, na ikumbukwe kiti chake kilikuwa kimechukuliwa na Ally Kamwe ambaye alidumu kwa miaka miwili, alipewa mkataba wa miaka miwili kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo baada ya kiti chake kukiachia Haji Sunday Manara na kumkabidhi Ally Kamwe, Ally Kamwe kuiendesha klabu hiyo kwa miaka miwili, imekuwa na mafanikio makubwa, imekuwa klabu pendwa barani Afrika, imefanya makubwa ndani ya miaka miwili. Hivyo Haji Sunday Manara kurudi kwake inaonyesha kuwa Ally Kamwe ndo kitu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anaondoka, hivyo huenda akamwachia nafasi yake Haji Sunday Manara ambaye amerejea katika nafasi hiyo ya usemaji. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Lakini je, unamwona wapi Ally Kamwe hasa kuondoka pale Jangwani au anaenda kutimkia kwa upande wa pili, upande wa Simba Sports Club, au atapewa wadhifa mwingine pale klabuni? Subiri tuone nini kitaenda kutokea. Cha kufanya usisite kusubscribe channel yetu, kwa maana yaliyo mengi utayapata hapa, updates zote za kimichezo, lakini yale yote yanayojiri kubwa zaidi ni issue nzima ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africa. Na ikumbukwe wa siku za hivi karibuni wazee wa Dar es Salaam Young Africa walikiamsha wakitaka uongozi wote ujiuzuru. Nini kitaenda kutokea? Salia hapa hapa, mengi nitakusogezea hapa. Cha kufanya subscribe channel yetu.